Teddy kama yuko kwenye call, tafadhali tunaomba ujibu swali hili. Champion, nasikika?
Yes, Champion unasikika, rudia swali. Rudia swali, rudi.
Nimekwenda vice versa makusudi. Teddy kama yuko kwenye call, tunaomba atusaidie. Namba mbili limekuwa moja, nimeanzana na yeye. Fidelity Group ni nini? Mwanzilishi nani? Makao makuu ya kampuni yako wapi? Na kwa nini yako huko na si kwingine? Mwenye kujibu swali hili ni Champion Teddy.
Kwa taarifa, Champion Teddy namuona yupo kwenye call, lakini kama amehudhuria kwa simu nyingine anaweza akatuambia, akajiunmute, akajibu swali. Champion Teddy, karibu sana.
Okay. Wakati yupo. Teddy tafadhali karibu.
Kwa wale msiomfahamu Champion Teddy ni young lady, young millionaire kwenye hii kampuni ya Fidelity Group. Ni mwanamama mdogo kabisa ambaye amebahatika kumiliki share kupitia cheo cha Gold Executive. Ameamua kupambania ndoto yake. Professional, yeye ni mwalimu, lakini amehamisha professional yake kutoka kwenye kufundisha wanafunzi akaja kufundisha upande wa kupata pesa. Champion Teddy, you are welcome. Watu wanatamani kukusikia na uweze kujibu swali lako kama lilivyoulizwa. Karibu sana Champion Teddy.
Naomba nirudie tena kama atakuwa hajalisikia swali.
Yes, Champion, mnanisikiliza, mnanisikia hapo?
Yes.
Madam Teddy yuko njiani. I think hajapata mazingira mazuri ya utulivu, so nitaomba moderator anaweza tukaomba usaidizi kwa mtu mwingine. Imeshindikana aliko, ni hajaweza kubahatika kupata nafasi nzuri ya usikivu.
Okay. Naomba chague randomly aliyeko kwenye call, nitamtaja na atajiunmute. Naomba nirudie kusoma hapa. Bishop, open your mic na usikilize swali na utujibu. Nikuombe Bishop, fungua mic yako. Ukifungua mic nitauliza swali. Bishop uliyeko head office, Bishop Makongoro. Yes.
Yes.
Naomba usikilize swali. Naomba usikilize swali.
Okay.
Fidelity Group ni nini? Mwanzilishi ni nani? Na kwa nini si kwingineko?
Rudia swali.
Narudia swali. Fidelity Group ni nini? Mwanzilishi ni nani? Makao makuu ya kampuni ni wapi? Na kwa nini huko si kwingine?
Okay.
Karibu sana Bishop Makongoro. Bishop anapatikana head office, amehudhuria hichi kipindi akiwa head office, makao makuu ya Internet Revolution Partner Mwanga Tower.
Asante.
Karibu sana. Audience yote hii ipo kwa ajili ya kukusikia ukijibu swali letu.
Nilitoka nje kidogo ndio maana nimeona haya maeneo sio rafiki, kama dakika moja nirudi ndani ya ofisi. Alafu niwajibu. Ndio maana naona nashindwa kujibu.
Naomba nitakuchagua kwa swali lingine, hilo naliweka pending ili tuendelee.
Niko nje. Sawa.
Swali namba 1. High level partners no. Moses Mkini, nitaomba ujibu hili swali. Nitasoma swali ili ulielewe. Moses, Moses, fungua mic.
Asante.
Moses, kwenye call sikuoni au umetumia jina lingine? Okay. Naomba nirudie swali la kwanza, atakayejibu ni Deus Majeshi. Deus Majeshi, fungua mic yako.
Yes, sir. I'm here.
Okay, welcome. Swali namba 1 inasema hivi: High level partner wanafanya nini? Je, leo ni high level partner wanafanya nini? Je, lengo ni nini? Wanafanya kazi gani na wanapatikana wapi? Kwa nini high level na sio vinginevyo?
Okay, nashukuru sana kiongozi, japo utakuwa unanikumbusha swali moja moja.
Sawa.
Swali la kwanza kabisa umesema iLevel.
Partners wanafanya nini?
Okay, nashukuru sana kiongozi. Kwanza habari zenu members wote na wageni wote, karibuni sana. Kwa majina naitwa Deusdedit Majeshi. Ni proud member wa Fidelity Group, lakini pia twende direct kwenye iLevel members wanafanya nini? My iLevel members, I mean iLevel partners tuna training, tuna mentor. Ninavyoongea kwamba kutrain manake tunafundisha. Tunafundisha nini? Tunafundisha kuhusiana na biashara za mtandao, lakini pia tuna train, unaona. Lakini kingine pia tuna mentor, manake mtu atakavyokuwa ameshajifunza basi atatakiwa aongoze kwa njia ambazo ni stahiki. Mtu anaweza kapewa tu elimu lakini asifanye nini? Asipate mwongozo. Kwa hiyo iLevel inatoa training, ina mentor na inafanya research kupitia nini? Kupitia biashara za online ni zipi ambazo ni sahihi tuweze kufanya. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili kiongozi.
Wanapatikana wapi?
Okay, iLevel Partners wanapatikana Dar es Salaam, Mwanga Tower, hapo ndio headquarters za iLevel, lakini iLevel ipo Afrika nzima, kwa maana ya kwamba leaders wapo Afrika nzima, lakini hapa Tanzania ambaye ndio mkurugenzi anaitwa Madam Lelia Kibate, ndio mkurugenzi kwa Tanzania. Lakini kwa kifupi tu kwamba iLevel Partners tunapatikana Afrika nzima. Yes, swali jingine kiongozi.
Okay. Ambalo swali lingine na linakwenda kuwa la mwisho kwa upande wa kwako ni iLevel na si vinginevyo.
Okay. Ni kwa sababu iLevel kwa maana ya kwamba we rise by lifting others, kwa maana ya au yoyote yule atakayekuwa amejumuika kwenye iLevel, maana yake atasaidiwa kwa ajili ya kuweza kufikia ndoto zake kupitia iLevel. Kwa hiyo ndio maana natumia neno kwamba we lift by, I mean we raise by lifting others. Namfanya mtu yoyote yule ambaye atakuwa amekuja kwenye group letu au kwenye chama chetu, maana yake tumsaidie Kumtoa kwenye hali aliyokuwepo mwanzo na kumuimpact informations ambazo ni za new technology kutoka sehemu mbalimbali.
Hello, Champion Majeshi amepotea, hatumsikii tena,
Ya, namuona amepotea.
hatumsikii.
Naomba niliweke sawa pia. Hello.
Okay, karibu.
Kwa wale kwenye call, wengi wamekuwa wakiingia kwenye hii biashara na hususan walioko mikoani hawapati ile hali ambayo sawa na walioko ofisini. Call ya leo ni kama introduction, hata aliyeko kwenye biashara aweze kuelewa kwa nini iLevel na kwa nini inatamkwa. Ambaye yuko mahali hapa ana nafasi ya kutaka kusikiliza na asitoko kwenye call. Ni muhimu sana kwa sababu kuna vitu either unavijua vijui, na unaweza ukaingia unapotaka kupresent mtu then akakutoa kwenye track kwa sababu sometime huna information ambazo ni sahihi. Na nikueleze, iLevel Partners ni mjumuiko wa networkers watano Afrika ambao waliamua kuchoka kufanya biashara ya scam, wakaamua kuunda cha kama wafanyabiashara wanaoweza kuungana before hawajafanya chochote duniani, wanafanya research na kukutana na mmiliki anayetaka kupresent biashara kwa Afrika. Ndiyo maana mpaka tunapozungumza leo iLevel Partners imebebwa na watu watano. Mtu wa kwanza ambaye anasimamia Tanzania ni Rafael Kibate, Madam Valeria ni mmoja kati ya watu watano walioanzisha iLevel Partners, na mtu wa pili yuko Uganda, mtu wa tatu yuko Kenya, mtu wa nne yuko Nigeria, mtu wa tano yuko Ghana. Kwa hiyo ukisikia Internet Revolution au iLevel Partner ni watu waliochoka kufanya biashara ya scam. Ndiyo maana tangu iLevel Partners imeanzishwa wamefanya biashara nne tu, na zote walizozisimamia waliamua kuziacha wao wenyewe baada wakati wameachana na compensation plan kubadilika, na hizo walizozifanya au wakaziacha zipo mpaka leo. Kwa hiyo anayekwambia Fidelity ni nini? Fidelity imepatikana kwa kufanyia research na iLevel Partners kwa mantiki ya kwamba iLevel Partners ndiyo imesajiliwa Tanzania kwa mantiki ya kwamba product yoyote au kampuni yoyote inayohusiana na blockchain ukitaka kufanya na partners ambayo ni iLevel Partners, lazima ukubaliane na research yao. Utakapoonyesha vinavyotakiwa watakufungulia mlango. Ndiyo maana namhakikishia yeyote aliyeko kwenye hii call, as long as umeamua kujoin kwenye biashara ya Fidelity Group, amini ya kwamba hutopoteza hata senti 5. Before haijaanza, watu wamekaa chini wakafanya research na wakakutana mahali hapo. Kwa hiyo ni nini maana ya iLevel Partners? Ni mkusanyiko wa viongozi watano walioamua kusema hatutofanya scam ever never. Hiyo ndiyo iLevel Partners ambayo imesajiliwa Tanzania, Nigeria, Kenya, Uganda na Hiyo nyingine niliyoitaja. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya high level partners. Naomba nirudi kwenye swali namba 2 ambalo tuliuliza Fidelity Group ni nini, ambalo jibu swali ni Bishop Makongoro. Kama uko mahali ambapo unaweza ukafika, naomba unmute tujibu hili swali.
Ndio kiongozi.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Habari za jioni wapendwa, habari za kikao chetu. Oh, namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote. Nitakwenda moja kwa moja kwenye swali au kwenye jibu kwamba Fidelity Group ni nini? Fidelity Group ni uaminifu. Fidelity Group ni kampuni ambayo tumeipokea kutoka mikononi mwa Zaki, na aliyeipokea ni kiongozi wetu Valeria, baada ya kufanya research ya kina kabisa na kujiridhisha kwamba ni kampuni ambayo iko vizuri, ni kampuni ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha, kama swali la pili ilivyokuwa likielezea kwamba kazi ya Fidelity Group, kazi ya Internet Revolution Partners kwamba ni kufanya research. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwenye timu ya hao viongozi watano kwamba ni fursa iko vizuri na haina shida yoyote, wakaamua kutuletea sisi ili tuweze kushiriki na kuweza kuwekeza au kununua share katika kampuni hiyo. Hilo ni swali la kwanza, lakini jibu la swali la kwanza. Lakini swali la pili umeniambia makao makuu ya Fidelity
Mwanzilishi ni nani? Mwanzilishi ni nani?
Mwanzilishi ni kiongozi anaitwa Hashimi, anaitwa Zaki Hashimi, na yeye ni Muazerbaijan, na makao makuu ya kampuni hii yako sehemu mbili, yako Dubai na Azerbaijan. Na kwa nini, kama swali lako au kama swali lilivyokuwa linauliza, kwa nini si huko na iwe sehemu nyingine? Kwa sababu yako, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo kiongozi anatokea huko, lakini pia ni sehemu ambayo hii biashara ambayo zisha ifanyika au nchi hiyo ni kampuni, yani ni masuala ya gaming yanafanyika kwa wingi kwenye nchi hiyo, yani ni biashara ambayo ni kubwa sana kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo huko na yeye ni wa huko, kwa hiyo hakuwa na sababu ya kuweka makao makuu sehemu nyingine. Lakini pia kwa nini aliweka Dubai? Dubai ni sehemu kubwa ya biashara. Biashara nyingi zinafanyika huko na wawekezaji wengi wako huko. Akaweka mahali hapa.
Okay, asante sana kiongozi. Kuna mtu mwingine anaweza kaongezea chochote hapo?
Asante.
Okay, nadhani tuko sawa na tuko salama.
Tunaenda swali la tatu ambalo atajibu Moleka. Moleka, tafadhali unmute your mic. Then ukiunmute, naomba zungumza ili nijue, alafu nisome swali letu.
Yes, niko.
Okay, karibu sana. Swali linasema product za kampuni ni zipi
Asante sana. Ndio. Ndio.
na alipata wapi, na hela za kufanya hiyo biashara alipata wapi za kufanyia hizo product?
Ndio. Ndio.
Tunazungumzia masoko ya mtandaoni. Swali ili utajibu.
Okay.
Yes, karibu.
Ndio. Asante sana Mr. George. Nashukuru sana kwa kupata hii nafasi, lakini niwapongeze viongozi wote ambao wameweza kuattend kwenye hii call. Binafsi niseme hichi kipindi kitatusaidia sana kuweza kujifunza na kupata vitu vingi sana, lakini pia kufahamu kitu tunachokifanya, sababu kwa uzoefu wanakuambia hivi, once unafanya biashara ambayo huwezi kuielezea ni ngumu sana kufanikiwa. So sisi hii ni nafasi yetu pekee ya kuweza kujifunza na kuelewa biashara yetu kwa ndani zaidi. Sasa nikianza swali lako, mi napenda kufundisha kwa vitendo au vitendo. Swali la kwanza linasema hivi, mwanzilishi wa kampuni yetu ambaye Bishop amemtaja hapo, Mr. Zaki Hashim, alitoa wapi hela ya kuanzisha hii biashara? Naomba nipeleke pale kwenye wasifu wa Mr. Zaki. Yes, hapo kwenye wasifu wake hapo. Kwenye wasifu wa Mr. Zaki hapo ndipo tutakuja kujua alipata wapi hela ya kuanzisha hii biashara. Tukisoma huu wasifu wake, kuna sehemu wanasema kwamba kwa uzoefu Mr. Zaki ni mtu ambaye sisi tunamshukuru kumfahamu, lakini pia tunampongeza Madam Valeria kuweza kuwa contacted naye kwa sababu ni mtu ambaye alimfahamu before na akamsikiliza ndoto yake, na hiyo hiyo ndoto yake ndio iliyompa uaminifu Madam Valeria kuweza kuambatana naye pale aliposikia kwamba kwa sasa hivi ameitimiza hiyo ndoto yake. Na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa na blockchain ecosystem ya kwake, ya kuwa na kampuni ambayo inazalisha kitu hapo baadaye. Sasa swali la kwanza linauliza hivi, mtaji wa kufanya hii biashara alitoa wapi? Tukianza kuangalia wasifu wake kwamba yeye kwa CV yake ni mtu ambaye tunasema ni financial analyst wa muda mrefu. Kwa hiyo maana yake tunafahamu pia alikuwa akipata kipato, akitengeneza kipato kwa mfumo huo, na hapo ndipo sehemu ambapo alianza kutengeneza kipato na akapata uzoefu, na huo huo ukampa mbinu ya kwenda kutafuta ya kuja kuwa na kitu chake mwenyewe. Lakini katika historia yake hiyo hiyo ana uzoefu mkubwa kwamba alikuwa akisaidia makampuni makubwa sana kwa upande wa teknolojia, akiwa ni mshauri kwa upande wa financial market. Tunaangalia nchi alikuwa anafanya kazi upande wa UK na UAE. Sasa kama pote huko aliweza kufanya hiyo kazi, kumbuka ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, anafahamu industry ya financial market. Tunavyoongelea financial market ni industry pana, mifumo mizima ya kibenki inavyopaleti, anafahamu mifumo mizima ya ubadilishanaji wa fedha inavyopaleti, anafahamu mifumo mizima ya uchumi wa dunia unavyopaleti. Kwa hiyo huko huko kwa uzoefu aliokuwa nao ndipo ilipochochea kuweza kupata ile shauku ya kuja kuwa na kitu chake, lakini pia kuweza kuelewa mifumo inayokuja mbele yake. Lakini biwa ni experienced forex and crypto trader. Ni mtu ambaye ameweza kutrade kwenye soko la forex na soko la crypto. Sasa naomba niwape siri iliyoko hapo kwa Mr. Zaki kwamba kitaalam sisi tukiambiwa mtu ambaye amekuwa ni experienced kwa upande wa forex na crypto, huyo ni mtu wa muhimu sana. Kwa nini nawaambia hivyo? Haya ni masoko mawili ya ubadilishanaji wa kifedha kidunia, lakini soko la kwanza kutangulia kuwepo duniani ni soko la forex, ambalo hilo lilikuwepo toka enzi za mababu, kwamba ni mfumo wa ubadilishanaji wa sarafu za kifedha, kwamba wewe leo hii uko Tanzania unataka kwenda Kenya, lazima ubadilishe ile fedha physical. Labda unataka kwenda Dubai, ukifika Dubai hakutakuwa na ile ya madafu, lazima ubadilishe. Lakini hiyo mfumo ulikuwa ukaingia mpaka online. Watu baada ya internet kushika hatamu, watu wakawa wanaifanya hiyo kwa mfumo wa nini, wa online, na wanatengeneza pesa kama ambavyo watu wanafanya physical. Sasa kile kitendo cha kubadilisha hizo fedha kwa njia ya mtandao, kuna utaalamu wake, kuna ujuzi wake, ni skills na ni field kama field zingine. Yaani mtaalamu wa kubadilisha hizo fedha kitaalamu kwa njia ya forex ni sawa na mtaalamu ambaye ni daktari, ni sawa na mtaalamu wa jambo lolote lile unalofahamu ambalo lina profession. Sasa tunaambiwa Mr. Zaki yeye ni experience, yani hiyo sehemu amebobea.
Sasa hili soko la forex lilivyoshika hatamu huko nyuma lilikuja kukutwa na soko la crypto. Soko la crypto limeanza mwaka 2008. Kama tunavyofahamu, mwaka 2008 ndipo blockchain system ilianza kuoperate kwa mfumo wa crypto. Sarafu ya kwanza ya mtandao inaitwa Bitcoin. Sasa wale watu walioanza kuitumia Bitcoin toka 2008, wakati sisi huku tukiamini ni upatu, hawa watu wana uzoefu mkubwa mpaka leo hii. Ndio maana Mr. Zaki hata anapokuwa anawaambia nunua coin fulani, huyu mtu hajaifahamu coin mwaka jana, mwaka juzi, no. Anaifahamu Bitcoin toka 2008 kwa sababu ilimkuta kwenye industry yake na akaenda akaondoka nayo akakuwa nayo. This time akikushauri kwenye swala la crypto trading ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa. Sasa tukirudi kwenye swali letu ni kwamba alipata wapi mtaji? Mpaka hapo pote nilipofikia ni sehemu ambako yeye aliweza kukusanya mtaji wake na pale pale ikampelekea kuanzisha blockchain company ya kwake ambayo ilikuwa ni ndoto yake na ndio ilikuwa shauku yake. That's why mtaona mpaka leo hii anaisimamia kwa moyo wake wote, kwa sababu ni kitu ambacho hajaanzisha ili atengeneze pesa, ameanzisha kutoka moyoni, kama ulivyoona wenzake ambao walianzisha system kubwa ambazo mpaka sasa hivi zina operate dunia nzima. So Mr. George, I think kwa swali la alitoa wapi pesa, kwa hiyo CV niliyowapa hakuna mtu mwenye mashaka ya Zaki alitoa wapi hela ya kuanza hii biashara au kuanzisha hii kampuni yake. So swali langu namba 1 nafikiri limeishia hapo.
Asante sana, asante sana Champion, very congratulations.
Asante.
Kuna watu wanabet. Unajua I give you truth. Any audience who will be here, naomba nikwambie kuna watu wanabet na wanabet kwa kuamini ya kwamba mahali walipo wanabahatisha. Guys, hatupo kwa ajili ya kubahatisha, but tuendelee, utaelewa ninachomaanisha leo. Moleka, usiende mbali na call. Tunaomba utueleze swali lingine, ufundishe au tuelezee maana ya Metaverse na NFT.
Nipo. Ndio. Ndio.
Karibu.
Good. Naomba nipelekee mbele kwenye product zetu. Kwenye product zetu, yes. Sasa hapo machampion natamani nipafundishe deep. Naomba kila mmoja sasa atege sikio vizuri. Yaani wale mnaoandika hakikisha unashika karatasi yako vizuri. Wale ambao mnarekodi hakikisha unarekodi vizuri. Maana hapa kuna maswali mengi machampion yanawapiga chenga. Na hapa usipoelewa kuyajibu haya maswali technically, kuna sehemu mtu atakuyumbisha na utaonekana unachokifanya ukiamini. Sasa iko hivi, nimeambiwa nieleze maana ya Metaverse na NFT. Naomba nisanijikite hapo hapo. Iko hivi, naomba nianze kwa historia. Kama sisi tunachokifanya kwenye Fidelity Group, kama mnakumbuka mwanzo, hii ni blockchain technology company. Naomba hilo lieleweke. Kama tunavyoongelea Fidelity Group ni blockchain technology company ambapo ndani yake ina bidhaa mama ambayo ni Elysium Game. Sasa Elysium Game haiwezi kuelezewa kirahisi rahisi bila kujua imebebwa na nini au msingi wake mkubwa ni nini. Sasa iko hivi, mwaka 2008 ndipo teknolojia ya blockchain ilishika hatamu, na hapo hapo kuna mfumo mipya ikaanza kutengenezwa ndani ya teknolojia ya blockchain. Sasa blockchain ni nini? Blockchain tunasema ni daftari la kidigitali ambalo limetengenezwa ndani ya internet, ambapo tunasema ni toleo la pili la internet, ambapo sasa hilo daftari la daftari tuliyoyazoea au maleja tuliyoyazoea kwa mfumo ufuatao ni kwamba mle ukishaweka kitu hautaruhusiwa kukitoa mpaka uongeze kingine. Yani tunasema ni kwamba ukishakuwa umekodi, yani umefunga kwamba nimeweka statement fulani au taarifa fulani, hautaruhusiwa kuibadilisha ama kuiedit mpaka ulete taarifa nyingine inayoipinga. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Lakini kwenye internet version 1 ile ambayo ilipita, ulikuwa una uwezo wa kuandika ukafuta au kama ukabadilisha kwa namna yoyote ile. Sasa pale pale ndipo ilikuja kuzaliwa sana. Tunavyoongea mpaka sasa hivi teknolojia ya blockchain ni open source, kwamba chochote kilichopo kwenye blockchain unaweza ukakiona na ukakiangalia, lakini huruhusiwi kubadilisha chochote. Mfano halisi uko hivi, kuna watu sasa hivi mnamiliki pesa zipo kwenye digital wallet, either Trust MetaMask. Ukinipa wallet yako mimi naweza nikaona pesa ulizonazo kule, lakini kwa sababu ni open source, lakini siwezi kuziondoa hizo pesa zako, sina mamlaka, kwa sababu ni wewe ndio mamlaka ambayo una zile phrases. Kwa hiyo maana yake, na hata tukiangalia kwenye coin market cap, unaweza ukaziangalia coin zote zilivyo na zina pesa na historia na kila kitu, ila huwezi kuingia kule ukaiba chochote kwa sababu hauna mamlaka.
Hiyo ndio blockchain inavyotunza taarifa. Sasa tunapokuja kwenye metaverse, lazima uelewe blockchain kabla hujaelewa metaverse. Kwa nini? Metaverse ni teknolojia ambayo imejengwa ndani ya blockchain. Sasa teknolojia hii iko vipi? Ni teknolojia ambayo imejengwa mle kwenye blockchain. Kitendo cha kuwa imeingizwa mle, hutaruhusiwa kuibadilisha, maana yake kuiedit, na hutaruhusiwa kuitumia bila idhini ya yule aliyeiweka kukuidhinisha. Sasa hiyo teknolojia inafanyaje kazi? Tunavyoongelea ulimwengu wa metaverse, ni ulimwengu wa kawaida umekuwa transformed into virtual reality. Mfano wake halisi huko iki, naomba niongee na watu wa kawaida yanapo, wataalamu mtanisikiliza pembeni. Iko hivi, tunavyoongelea metaverse ni elimu ya digital, yani ni ulimwengu wa digital ambapo wamechukua ile maisha halisi yamekuwa transformed into digital form. Mfano wake, tumezoea kwamba mpira huo unachezwa uwanjani physically. Sasa hivi mpira umekuwa au mchezo umekuwa transformed, umepelekwa kwenye nini? Umepelekwa kwenye digital. Sasa kile kitendo cha kupeleka kule kwenye teknolojia ya metaverse, kunakuwa kuna mtu anaumiliki. Yule anayeumiliki kwenye metaverse hauwezi wewe uka access au ukawa na uwezo wa ku control mpaka kule. Sasa kile kitendo cha ile vitu kuwa transformed into metaverse, sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa transformed. Kama ulivyoona zamani kwamba tulikuwa tuna mfumo unaitwa 2D, kwamba vile vitu vinavyofanyika kwenye ulimwengu wa kawaida vilikuwa transformed vikawa kwenye video. Ndio maana ukiingia YouTube unakutana na filamu ambazo zilichezwa kawaida lakini zinakuwa transformed into video. Hiyo inaitwa 2D. Ukienda utakutana na mchezo wa mpira ambao ulikuwa unachezwa kawaida lakini umekuwa transformed into video. Sasa hivi kuna ulimwengu wa 3D, yaani kwamba kile ambacho kimetengenezwa into video form au into picture inayocheza kimekuwa transformed into metaverse, na kile kinacheza kama unavyocheza au kawaida. Ndio teknolojia nzima ya metaverse. Sasa hapo kuna ulimwengu wa vitu vingi. Leo hii kuna baa ziko kwenye metaverse, kuna viwanja vya mpira viko kwenye metaverse, kuna mbuga za wanyama ziko kwenye metaverse, kuna majengo yako kwenye metaverse, kuna kila kitu kwenye metaverse. Sasa hapo ndo inazaliwa teknolojia ya metaverse. Mtaniuliza hiyo teknolojia ina umuhimu gani? Hiyo teknolojia ina umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Inarahisisha kuweza ku access vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa kawaida inge sana kuweza kuvifikia. Kwa mfano, kuna anatakiwa kwenda kutazama maendeleo ya ujenzi wa mradi wa ule umeme ambao unajengwa huko Striga Gorge. Ilikuwa ni safari ndefu ya kuwa transfer wabunge kule kwenda kuanza kukagua, kusumbua wanaojenga. Kifanya walichukua ile system kwenye hiyo virtual reality, wale wabunge wakavaa vile vifaa wakaweza kuona live kama wako vile kule kwenye nini, kwenye eneo husika. Kwa hiyo pia imesaidia hata kwenye masuala ya michezo. Badala ya kuingia kwenye screen ukacheza, ni kwamba ukiwa kwenye metaverse unaweza ukavaa kifaa kikakupa access ya kuona mchezo wote unaofanyika na una feel live kama uko uwanjani moja kwa moja. Sasa hiyo teknolojia iko hivi. Kuna upande wa pili wa hiyo teknolojia. Kama unamiliki kitu kwenye metaverse, mtaniuliza kwamba let's say kuna mtu anamiliki uwanja kwenye metaverse, kuna mtu anamiliki mchezo kwenye metaverse, kuna mtu anamiliki labda game. Ili mimi nijue kama kwamba kuna fulani anamiliki kitu kwenye metaverse, nitakuomba kitu kinaitwa NFT. NFT maana yake ni non fungible token. Hii ni token isiyogawanyika. Kwa lugha rahisi tunasema ni hatimiliki ya wewe kumiliki kitu mtandaoni kwenye metaverse. Kama Mr. George anamiliki gari, atanipa kadi. Nikitaka kujua Madam Valeria anamiliki nyumba, nitaona hati yake. Na kwenye metaverse nikitaka kujua kwamba unamiliki kitu kwenye metaverse, nitahitaji na NFT zako. Mfano wake halisi ni kama unavyoona hapa. Hizi ni mfano wa hizo NFT. Kwamba hii ni NFT ya kwanza. Naomba nisogezee juu hivi kiongozi, ili ionekane jina lake na hizi ni mfano wa hizo NFT. NFT hizi zimeuzwa kwa gharama hiyo. Unaona, ya kwanza inamilikiwa kwa dola za Kimarekani, imeuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 18. Sasa kuna hiyo metaverse, hiyo picha inawakilisha kitu fulani ambacho kiko ndani ya nini? Ya metaverse. Na hili mtu aweze kukuuzia, anakuuzia hiyo picha ambayo ni kama unavyouziwa kadi, lakini kumbe umeuziwa gari. Kama unavyouziwa hati, lakini kumbe umeuziwa nyumba. Hiyo ndo concept nzima ya NFT. Sasa kuna swali mtaniuliza, je, hizo NFT zinatunzwa wapi? Kwa sababu kadi tunapewa karatasi unaishika. Kama ni hati unapewa karatasi unaishika. NFT inatunzwa wapi? Kama nilivyowaambia awali kwamba NFT na metaverse, huo ni ulimwengu wa blockchain. Sasa kitu chochote kile ambacho kiko ndani ya blockchain ambacho kinahusisha malipo Kinahifadhiwa kwenye kitu kinaitwa digital wallet. Sasa ninapoongelea digital wallet, yamkini kuna watu wanazifahamu. Digital wallet ni mfano wake ni kama ifuatavyo. Kuna digital wallet inaitwa Token Pocket Wallet, kuna blockchain wallet, kuna MetaMask Trust Wallet na zinginezo. Sasa hizo wallet zinahifadhi vitu viwili. Naomba sasa hapo tuwe makini. Hizo wallet zimejengwa ndani ya blockchain system na zinahifadhi vitu hivi viwili. Zinahifadhi cryptocurrency ambayo ni fedha, lakini pia zinahifadhi NFT. Yoyote yule ambaye anamiliki Trust Wallet popote alipo sasa hivi, kama unataka kuverify ninachokwambia, fungua Trust Wallet yako ama fungua Token Pocket yako hapo hapo ulipo, utakuta ina upande wa kwanza imeandikwa crypto na upande wa pili imeandikwa NFT. Maanake nini? Tunapoelekea 2 years to come or 3 years to come, hakuna atakayehifadhi pesa benki. No longer benki hazitakuwa na matumizi kama unavyoona posta na simu. Fedha zote za kidunia zitakuwa zinahifadhiwa kwenye digital wallet. Ni either uhifadhi kwenye Trust Wallet, uhifadhi kwenye MetaMask wallet ama kwenye Token Pocket Wallet na zinginezo. Sasa vinavyohifadhiwa kule ni vitu gani? Zinahifadhiwa fedha ambazo zinaitwa cryptocurrency, ambayo ndio fedha ya sasa hivi ya dunia ambayo inaenda kushika hatamu na tunakuitumia dunia nzima. Kwa hiyo wewe ukiwa na pesa zako zitakuwa zinakaa ule upande umeandikwa crypto, na ukiwa unahifadhi NFT zitakuwa zinakaa sehemu inaitwa NFTs. Ndio maana umeona wale watu wote walionunua zile Elysium, yani Elysium NFT zetu zimeenda kujihifadhi ule upande wa NFT. Sasa swali linakuja kwa upande wenu, mtaniuliza kwamba je, Mr. Mwoleka, usalama wa hizo NFT na crypto ni upi? Iko hivi, system ya blockchain ilivyojengwa, hata yule aliyetengeneza hiyo system hana mamlaka ya kurudia kubadilisha zile kodi na haito kubadilishwa. Sasa kuna watu wanajiuliza inawezekana wezekanaje? Iko hivi, hiyo system ilivyojengwa ni kama ilivyojengwa internet, kwamba mpaka leo hii tunavyoongea hatumjui aliyetengeneza internet ni nani. Kama kuna mtu anajua aniambie hapa kwenye e-call. Hatujui makao makuu ya internet ni wapi, mwanzilishi wa internet ni nani, lakini kuna watu walitengeneza hiyo internet, na kwa system ilivyotengenezwa hutoweza kuiharibu kwa namna yoyote ile. Ndio the same time the same ilivyotengenezwa blockchain. Hakuna namna blockchain itakuja kuharibika unless itokee internet imecollapse na kila kitu na dunia itakuwa imeondoka. Hiyo ni risk ya sisi wote kwa pamoja. Sasa iko hivi, zile fedha zako ulizozihifadhi na NFT zako ulizozihifadhi kwenye digital wallet, maana yake zinakuwa zimehifadhiwa kwenye blockchain. Kwa kuwa ziko kwenye blockchain system, blockchain system ipa maneno 12 ya siri ambayo unayamiliki wewe unayemiliki hiyo digital wallet yako yoyote ile. Mwenye majukumu ya kuzilinda hizo digital hizo asset zako ni wewe mwenyewe, wala sio mtu mwingine. That's why mtaona sisi mpaka sasa hivi wote walionunua NFT, Mr. Zaki amesha zitransfer kila moja na anatembea nazo kwenye digital wallet yako. Leo hii Zaki hana mamlaka ya kuja kukunyang'anya hizo nini hizo NFT zako, kwa sababu ni mali yako. Mfano mzuri ni kama mtu alienda Binance akanunua coin. Kwa mfano msimu uliopita watu wamenunua coin nyingi. Zile coin ulizinunua Binance ukatumiwa kwenye Trust Wallet yako utunze. Leo hii Binance hawana uwezo wa kuja kuchukua hizo coin zako kwenye Trust Wallet. Ndio the same ulivyoingia Fidelity Group ukanunua NFT za Elysium, hakuna mtu ataweza kuzichukua, ni wewe tu ambao unamiliki maneno 12 ya siri. Na tunachokwambia ni atunze vizuri, usiyapoteze, usimpe mtu usiyemwamini, kwa sababu wewe ndio utakuwa in charge wa hiyo, na hiyo ndio usalama wa blockchain kwa upande wa digital wallet. Sasa usalama wetu sisi kama Fidelity Group ni kwamba kampuni yetu upande mkubwa uti wa mgongo imejikita kwenye blockchain technology, na huko huko sisi tunamiliki NFT, na hizo NFT ni asset. Kama unavyoona unamiliki hati zako za nyumba, kama unavyoona unamiliki unavyomiliki chochote kile ambacho ni asset, unavyomiliki nani hati zako za bondi kama unazo. Sasa zinakohifadhiwa ndio utofauti. Huku sisi tunahifadhi kwenye digital wallet. Digital wallet ni secure more than banks, more than mfumo yote ile unayofahamu ya security. Kwa nini? Kule hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzibadilisha au wewe mwenyewe tu yale maneno 12 yako ya siri. So Mr. George, I think naomba niishie hapo tu ili nisiwapeleke mbali sana viongozi nikawachosha, lakini ambacho natakiwa waelewe kwamba tupo kwenye system salama ambayo NFT ni mali yako, miliki 100%. Naomba niishie hapo.
Asante sana champion, asante sana champion, very congratulations.
Naomba niongeze hapo, ulimwengu tunaoujenga ndani ya Fidelity ni ulimwengu tunaokupatia garanti ya miaka minimum miaka 10 mpaka 60. Yaani tunakupatia garanti ya miaka 10 mpaka 60. Aliyeko kwenye hii platform, sijui utanielewaje, lakini ninachokwambia, kama unataka kufanikiwa, amua kuwa independent wewe kama wewe, soma, elewa technology, soma alama za nyakati, hata kama watu hawataki kukuelewa, simama mahali ulipo, uko kwenye nafasi sahihi, kuliko useme hauko mahali sahihi, ukaenda kuanza vitu vingine, ukawakuta kina Moleka uliowaacha wamefanikiwa kwa kiwango cha namna yake. By the way, ni nafasi ya kwako kuelewa, ukafundishika. Hatutafuti namba ya watu 500 wasioelewa, kutafuta watu 10, wawili watakaoelewa tunachokizungumza na wakaenda kwenye hatima ya maisha yao. Kwa hiyo kaa kwenye call kwa kutulia, uko mahali sahihi. Ukielewa haya maswali tunayouliza, utawajibu wenzio kwa nafasi kubwa mno. Asante sana Moleka, asante sana, asante sana. Kama hakuna mtu aliyeelewa Metaverse na NFT, anitafute kesho kwa wakati wake, lakini utahitaji kulipa shilingi 10 tu za Tanzania. Nitakufundisha kama hujaelewa hapo. Asante sana. Naomba swali linaelekea kwa Kanani. Champion Kanani, kama uko kwenye call, tafadhali unmute. Na unaweza ukaongea chochote, alafu nitasoma swali la 4 litaelekea kwako. Wakati huo fuata swali la 5. Tafadhali Kanani, naomba unmute your mic, then ukiongea nitalisoma swali. Karibu. Champion Kanani. Champion Kanani, Champion Kanani, please.
Yes, champion.
Yes.
Wakati tunamsubiria Champion Kanani,
Ndio.
naomba nimalizie hapo kwenye swali lako, maana kuna sehemu naona kunipeleka mwisho. Kwa uliniuliza vipengele kama vitatu I think. Ile alikopata pesa, uliniambia nieleze Metaverse na NFT, lakini pia nieleze product tulizonazo.
Tunauliza NFT. Ndio.
Na nakumbuka vizuri. Niko tuko pamoja. Ehe, sasa naomba hapo machampion tulizonazo almost product tatu muhimu sana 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 sana, naomba mziandike. Tunazo product tatu, naomba kila mmoja aziandike hizo product tulizonazo, kwa sababu hizi product ndo zinazokupa uhalali wa kitu, kuona ukubwa wa kitu ulichokibeba. Product ya kwanza tulionayo ni upande wa education, naomba kila mmoja ainoti hiyo, kwa upande wa education. Product namba 2 ni kwa upande wa NFT na product namba 3 ni kwa upande wa coin. Mmenipata hapo? Sasa mkiangalia sisi Fidelity Group kama mnavyofahamu, tupo na system ambazo zimejigawa katika pande kuu mbili. Kuna upande wa network marketing, lakini pia kuna upande wa blockchain system ambapo ndo kuna Elysium Game. Sasa tukiangalia huku kwenye upande wa education, that's why mtaona tuna Limitless Academy ambao mpaka sasa hivi mnaona tunaendelea kutoa elimu, lakini pia ukishakuwa umelipia ile $100 una access ya kuja kupata ile elimu ya kutosha. Nafikiri Madam VALERIA atakuja kuiongelea vizuri namna gani tutaitumia hiyo Limitless Academy kuweza kupata full knowledge kuhusiana na hivi vitu vyote ambavyo vinapatikana. Lakini pia upande wa NFT wengi mmeweza kushuhudia product ambayo kila mmoja sasa hivi anaenjoy, tunasubiri matunda yake, kwamba hiyo ni product mama ambayo tuko nayo, na kama alivyosema Mr. George, Hiyo ni garantia ya milele ya vijukuu na vitukuu vitakuja kuenjoy. Lakini product ya tatu tulionayo ni coin. Tuna Elis coin ambao sasa wanaofaidika na hii ni wale ambao wamenunua share kuanzia dola 5,000 na kuendelea juu, ambao watanufaika na hizo coin, na wale networker kulingana na zile link zao, kwamba akifika gold anapewa hizo coin, akifika jade mpaka kufika vyote na kumaliza. So Mr. George, nitamani nielezee hiyo ili baadhi ya machampion labda ambao walikuwa hawaifahamu waweze kuielewa vizuri. Nafikiri kama itakuwa na more clarification unaweza ukawaiweka sawa. Naomba nitamani nimalizie swali langu.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Haya.
Jamani, nimemsubiria kwenye call hajanijibu. Nadhani atakuwa either hayuko mahali sahihi. Swali hili naomba limpate Ana Mahuto. Naomba jani mute Ana Mahuto, ukiniongelesha nitakwambia swali langu. Please, Ana Mahuto.
Ndio champion.
Habari ya jioni, mrembo wa Fidelity.
Mzuri, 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 mzuri. Habari ya Arusha?
Arusha tunaendelea, tuko vizuri, mvua inanyesha.
Na baridi kali.
Kwa kweli yote yanaendana. Tuna swali namba 4, naomba ulisikilize.
Mhm. Ndio.
Tunajiungaje kwenye kampuni na ili niweze
So, sorry, naomba rudia. Hebu rudia kabla hujaendelea.
kwenye kampuni?
Eh?
Tunajiungaje kwenye kampuni?
Okay.
Na ili niweze kumiliki product ya kampuni natakiwa kuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Ndio.
Hapo utazungumzia share.
Tunajiunga, well, tunajiunga kwenye kampuni kwa kuhusishwa kwa, I mean, mtu ana networker au mtu ambaye ameshajiunga anamtafuta mtu na kumweleza juu ya biashara hii. Atakapokubali kujiunga kwake, anatakiwa alipie kwanza elimu ile Limitless Academy $100, then kifurushi kidogo kinaanza $100. Kwa maana hiyo ataanza kwa kulipia $200. $100 ni ya elimu na $100 ni ya kifurushi hicho kidogo. Kwenye hicho kifurushi kidogo ataamua yeye, je, anataka kupokea kwa wiki 4% au anaiacha hiyo $100 icompound kwa wiki 60 ili iwe mara 4. Nafikiri hapo sehemu ya kwanza nimejibu.
Yes.
Ehe,
Unazungumzia share.
ndiyo, ili ku
Karibu. Nini maana ya share ya Fidelity?
maana ya
Nini faida ya Fidelity kwenye share? Kwa sababu wewe ni moja kati ya watu kwanza, ni moja kati ya wastaafu au audience walioko hapa waelewe na kufanya share za kwanza na tukaenda trip naye Dubai, ni moja kati ya watu tuliokwenda naye. Kwa hiyo unapomsikiliza elewa kwamba unazungumza na mtu mkubwa na unazungumza na mtu ambaye ana hold share zake za kutosha, lakini ni moja kati ya watu wanaotengeneza pesa nyingi kila Jumatatu inakofika. Kwa hiyo kama mtu ambaye yuko kwenye call hii, biashara hii sio ya vijana, ni ya watu wote. Anayezungumza ni shareholder, lakini pia ni mstaafu. Lakini mwezi wa pili tulikuwa naye Dubai, wa sita Mungu akipenda tunakwenda naye Azerbaijan. So tuelezee faida ya share.
Ndiyo, in fact share ndio ni motisha zaidi kuweza kuchukua package.
Will be considered lucky who will be even owning.
Share, ukipata share za Fidelity unakuwa kama na wewe ni mmojawapo wa wamiliki wa kampuni hiyo. Mimi nilibahatika kupata share za mwanzo kabisa, zile ambazo deadline yake ilikuwa tarehe 31 Januari, hiyo package ambayo ulikuwa either we compound au uchukue weekly 4%. Mi nika opt kuchukua weekly 4%, na hapo hapo nikapata share yangu ya 0.25. Na faida ya hizi share ni kwamba unakuja kupata gawio kampuni inapotengeneza faida, kwa sababu wewe unakuwa miongoni mwa kampuni, kwa hiyo unapata faida ya kampuni wakati gawio linapokuwa tayari. Pia isitoshe, hizo shares zinakufanya upate coins. Hizo coins zinakuwa staked. Zikiwa staked, kuna asilimia ambayo utapata kila siku, alafu na nyingine zinakuwa staked. Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana na share kwa kujua kwamba tutakapoanza kupata gawio litakuwa na hela kila siku. Pia naweza nikaamua ni stake hiyo ili nipate kingi zaidi. Nafikiri nimejibu.
Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Very congratulations.
Amina.
Ninakufurahia kwa sababu kati ya watu ambao wangeamua kukaa nyumbani na maisha yakaendelea ulikuwa ni wewe. Lakini kwa namna ambavyo unahitaji kujenga legacy, uliamua kuona kwamba okay, mahali ninapoweza kuenjoy dunia na kuendelea kuwa kijana ni sasa.
Ndio.
Huyu mtu anakula bata ya kutosha jamani. Kwa hiyo ipo siku wale mnaokwenda Azerbaijan tutakutana, tutaonana naye. Hiyo ni moja kati ya watu ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kampuni. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Namba 5 swali.
Asante sana.
Yes, namba 5 swali linakwenda kwa Benson. Benson, kama uko kwenye call, tafadhali naomba uji unmute, ongea, alafu nitasoma swali lenyewe.
Nipo champion, nipo.
Champion Benson. Habari ya Mbeya?
Mbeya kwema kabisa, mvua mvua tu, lakini tunashukuru Mungu kwema.
Okay, naomba nisome swali letu utajibu. Swali sema, je, ile dola 100 tunayolipa kwa lazima inafanya nini?
Karibu.
Na wateja wangu ambao hawataki kusoma wananufaikaje na hiyo dola 100 na kampuni inapata nini? Swali la 5 kwako Benson.
Asante sana champion. Kwanza ninashukuru kwa kunipa fursa hii nami ni sehemu ya wajibuji maswali na hasa hiyo dola 100 ambayo kampuni imeipa jina inaitwa Storm. Na Storm kwa nguvu yake ya Kiswahili wakati mwingine tungesema dhoruba hivi. Kwa mwenye kampuni ambaye ana chuo chake kinaitwa Limitless Academy ametengeneza hicho kifurushi kama kwa kila mwanachama anayeingia kama ada, kwa kuwa kama unavyojua kwamba unapokuwa unasoma shule au uko chuoni, basi unatakia ada, lakini pia na yeye Limitless Academy hiyo ni ada au ni basic inayokufanya kwamba uwe sehemu ya kampuni, na hiyo ada hairudi kwako kwa namna kwamba ni kama vile cha master plan hairudi kwako. Kwa unachotakiwa kufanya kwamba ukiweka hicho kifurushi inakupa uhuru wa na kutoa elimu pia kwa watu wengine. Sasa unapojifunza na kutoa elimu kwa watu wengine inakupa upana wa kufanya network. Kwa namna hivyo kwamba hicho ni kifurushi cha mafunzo, ndio njia pekee pia ya kukuwezesha wewe na mwenye chuo pia kuona kwamba kampuni inatanuka, inapanuka zaidi kwa wigo wake kwa kimtandao, kwa namna ya kutoa elimu na mafunzo. Sasa unapompa elimu mtu huyo ambaye unataka kumpa fursa, lazima umwambie namba moja kwamba ni lazima aweke msingi ambayo ndio Storm, ndio $100. Na $100 umwelimishe kabisa kwamba haitamzalishia direct, indirect ambaye hataiona pale anapoweza kushirikisha watu wengine, ndio faida kubwa ataiona, kwa sababu direct bonus yake ni $30 tu unapomkaribisha au unapompa mtu elimu na akaingia kwenye hicho chuo ambacho tunaita Limitless Academy na akaanza na Storm, pamoja na bonus zingine ambazo anaweza kupata, lakini Storm yake ya $100 ni $30 ya direct, lakini zitaendelea kuongezeka na kuongezeka kwa kadiri unavyo nani. Na kama ulivyosema, kampuni inanufaika vipi? Kampuni inanufaika kwa sababu hiyo tunasema ni ada, na kwa sababu ni ada pia tu nimezungumza kwamba chuo kinatanuka au kampuni inatanuka kwa jinsi ya unavyoweza kushirikisha watu, kushirikisha marafiki, ndugu wa karibu na watu wengine, na wewe mwenyewe utanufaika baada ya kuingia na baada ya kuanza hicho. Kwa hivyo mwambie mtu anayeingia ndani ya kampuni hii, unamwelimishe kwamba pamoja na vifurushi vya plani hivi ni lazima kwanza ajue kwamba kuna $100 ya msingi wa kampuni au ya msingi wa basic wake wa kuwepo pale ndani ya kampuni, na yeye pia atakuwa na uhuru wa kujifunza na kupata elimu. Mahali hapa sasa hivi tunajifunza, tunaendelea, kuna watu mbalimbali hapa wanapata elimu, wanatusikiliza, na hivyo ndo story yenyewe hiyo. Na mtu atakapotoka mahali hapa anaenda kutoa elimu kwa watu wengine, basi upana wa kampuni unaendelea kutanuka zaidi. Sasa sijui ongeza zaidi ambapo labda kuna swali zaidi litahitajika hapo. Kwa niseme tu kwa mfano, kama mtu ulikuwa unamwelimisha kwamba aanzie na $200, basi hakikisha kwamba kuna $100 juu yake ya Storm. Kama kulikuwa na $500 ya plani, hakikisha kuna $100 pia ya Storm, lakini $1,000 vivyo hivyo 100 ya Storm. Huo ndio msingi kampuni yetu. Asante sana.
Asante sana Champion. Naomba niongeze hapo kwenye hili la mwisho, kampuni inapata nini kwenye hiyo dola 100 ya education? Wapendwa, 90% ya dola 100 zote zinarudi kwa wanachama wa Fidelity ambao wameamua kushirikishana kwa ajili ya watu kuwa sehemu ya kuzungumza swala la biashara na watu wapate elimu. Kwa hiyo katika dola 100 inayolipwa na mtu mmoja kwa maana ya Storm au education, kampuni ya Fidelity inapata 10% tu. 90% inarudi kwenu ninyi ambao mmeamua kujenga biashara na kuijenga Fidelity. Kwa hiyo hiyo ndicho kinachopatikana ndani ya kampuni. Once ukilipa dola 100, kampuni ya Fidelity inapata dola 10 peke yake inayokwenda kwenye kampuni. Lakini mtu ambaye hataki kulipa hiyo education ajue amejifungia mlango, na kama hatoweza kushirikisha watu, maana yake ni kwamba atapoteza kipato cha dola 334. Just imagine unapoteza dola 33,368 kwa sababu ya kusema umeshikilia 100 tu, kwa sababu hautaki kujifunza biashara product zilizomo. Once unaposema hautaki kutoa dola 100, tutakupokea, it is okay, kwa sababu tunakulazimisha uelewe blockchain, usije ukawa unapata pesa na hujui ilikotoka. Kwa hiyo yeyote anayelipa dola 100 aelewe ya kwamba itapatikana leo na kesho. Usiku ukiamua kufungua kinywa chako ukashare na watu, maana yake umefungulia dola 33,368. Kama utaamua kutokulipa hiyo education, umemisi hiyo hela,
Hello, naomba niongezee.
umemisi hiyo pesa.
Asante sana Champion George presenter. Asante sana Dr. Benson Mwansasu. Naomba niongezee.
Hii dola 33,000 inaishia generation ya 14, lakini kumbuka mwenye kampuni analipa mpaka generation ya 20. Sasa ukikalkulate hizi asilimia zote mpaka generation ya 20, kuna dola zaidi ya milioni 10 hapa, lakini ukiangalia chanzo ni dola 100 tu peke yake. Na kumbuka hii ni ada ambayo unailipa. Ungeenda kuilipa sehemu yoyote kujifunza forex trading, ungeenda kuilipa sehemu yoyote kujifunza crypto trading, ungeenda kuilipa sehemu yoyote.